Maumivu ya moyo yakitoka, kila kitu kinafunguka. Bwana asifiwe. Kabidhi funguo yako kwa mtu sahihi ili baraka yako isipotee. Kabidhi funguo yako kwa mtu sahihi ili baraka yako isipotee. Ni somo ambalo tumeingia, ni sehemu ya saba, si ndivyo? Bwana asifiwe. Ni sehemu ya saba, si ndivyo? Ikiwa sehemu ya sita tumesema sehemu ya sita semaje? Sehemu ya sita na inaendana na sehemu ya saba. Sehemu ya sita inasemaje? Marafiki wanasababisha mtu kuwa na uchumi, lakini pia marafiki wanasababisha uchumi wa mtu kusambaratika, uchumi wa mtu kupotea. Bwana asifiwe sana. Unamweleza jambo badala akujibu kama ulivyomwambia. Umemwambia kwa siri, yeye anajibu vitu vingine. Marafiki wanasababisha kuwa na kumsababishia mtu kuwa na uchumi. Bwana asifiwe sana. Sehemu ya saba tunaanza Jumapili ambayo tulianza jana. Kabidhi funguo yako kwa mtu sahihi ili baraka yako isipotee. Ambao tukasoma jana, hatukumaliza hii mistari. Chukua Biblia katibu. Chukua Biblia, soma kitabu cha Mathayo sura ya 16. Jana tulisoma mstari wa 18 kumalizia mstari wa 19. Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 19, 18 hadi 19. Soma hapo tusome. Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 18 na 19. Yesu akakabidhi mtu funguo, mtu sahihi, tena mtu anayemwamini. Bwana asifiwe sana. Kabidhi funguo kwa mtu sahihi, tena kabidhi funguo. Funguo jamani, sio lazima hii ni funguo ya kufungulia kufuru. Kabidhi mtu biashara auze mtu aliyekusudiwa. Chapia Yesu makofi. Kabidhi mtu biashara. Kabidhi mtu pesa anayeaminika. Usikopeshe mtu pesa asiaminike. Yaani jambo lolote linalokupa mafanikio ni ufunguo kwenye maisha yako. Jamani, Bwana asifiwe. Muuzie mtu biashara alafu akupatie. Sisi ambao tunafanya biashara, mara nyingi tunafanya biashara kwa malikauli. Unatuma mzigo kwa malikauli na yule mtu unategemea auze akulipe fedha, si ndivyo Simon? Au si ndivyo? Si ni sawa? Ule ni ufunguo. Mpe mtu biashara anayeaminika. Bwana asifiwe sana. Ajiri mtu anayeaminika, mwagize mtu anayeaminika. Chapia Yesu makofi. Mtume mtu ambaye unaamini huyu mtu ni mtu mwema kwenye maisha yangu. Yesu akampa mtu funguo, mtu anayeaminika. Haleluya! Hakumpa mtu funguo asiaminika, akampa mtu funguo anayeaminika. Watu wengi tumepoteza baraka kwa sababu tumewapa watu vitu ambavyo hawaaminiki. Bwana asifiwe sana. Mpe mtu anayeaminika, ni muhimu sana. Kanisa linataka watu wanaoaminika. Kanisa likipata watu wasioaminika, hakuna kanisa pale. Bwana asifiwe sana. Uongozi unataka watu wanaaminika.